Engagement. Karibu sana.
Make some noise, piga makofi kwa Naseeb Abdul. Yeah. Hey. Aha. Asante DJ.
Thank you, DJ.
Karibu.
Mabibi na mabwana, viongozi wetu wa serikali, kwa meza kuu, wageni, wazazi wetu, wasanii na wadau mbalimbali, kwa pamoja wageni waalikwa, ikiwemo na mimi. Kwanza kabisa nashukuru sana kupata fursa ya kuwepo hapa siku ya leo. Kwa natakiwa nisafiri jana, lakini kakaangu kwa sababu ya jambo lake nikasema siwezi kuondoka, lazima nije nimuunge mkono kwa sababu ananiunga mkono katika mambo mengi sana. Kasema leo nitakuja. Kakaangu Haji, kwanza jua mimi ni miongoni mwa binadamu ambao wanakupenda sana na siku zote yani niko upande wako, na nataka niongee maneno mawili matatu waliokuwepo majumbani, sio tu hapa wayasikie. Mwenyezi Mungu amekupa kipawa, Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, Mwenyezi Mungu amekupa influence kubwa sana, na ndio wakati mwingine inakuletea matatizo unakutana nayo. Wakati mwingine watu wanakuwa ni chuki tu kwa sababu ya ukubwa uliokuwa nao, baraka Mwenyezi Mungu uliokuwa nayo. Lakini nikwambie ukweli kakaangu, wewe unapambana sana, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nakaa chini na kutazama kwa makubwa unayoyafanya. Kuzungumzia umeanzisha media mwaka mmoja, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa kubwa. Tukikaa mimi na tunazungumzaga mara nyingi, sometimes nakwambia nakupa moyo bwana, kuna hivi na hivi. Singependa kulizungumzia lakini nitalisema kidogo. Mfano sekeseke la wewe kufungiwa kwa ulioyafanya katika nchi kwenye mpira, hata kama tuseme mathalani basi uliteleza, haikupaswa kufikia mpaka leo hujafunguliwa. Yaani hai make sense tu kibinadamu kawaida. Lakini nguvu yako, power uliokuwa nayo, kuna wengine na waumiza. Wakati mwingine wanipigaga simu na kutana changamoto, wananiambia mdogo wangu, kwa sababu ya nafasi uliokuwa nayo kuna wengine wanaumiza. So vumilia, Mwenyezi Mungu atakusaidia, kifungo chako kitaisha na utaendelea. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nakusubiria sana ufunguliwe uje kutuongezea mbwembwe za kwenye mpira. Watu hawapendi ukweli, lakini lazima tukubali huyu bwana kwenye mpira wa Tanzania ana nafasi kubwa. Yaani ana mchango mkubwa. Tukiendekeza chuki za mtu mmoja mmoja, ikiwepo serikali inatazama, ni kudidimiza mpira wenyewe. Yaani unaangalia huyu, yani ubaya gani kwenye nchi? Yaani ana baya gani hasa alolifanya katika nchi hii? Ni binadamu mbaya kiasi gani labda? Angalia wakati mwingine chuki tu, mbwembwe zako, ukitoa kinu ukikata mtu unapanda mti, kuna mwingine anachukia. Alafu uchukuagi vijuso shehe, unachukua wazuri. Usikute kuna mwingine huko amekaa anamzengea ZAYLISSA, unaona yani kampata Haji. Shehe, usiseme tu Haji, ili dude kubwa. Kwa hiyo kakangu, mimi nakutakia kila heri siku yako ya leo kuzaliwa. Mwenyezi Mungu akupe baraka, akupe maisha marefu, upate mafanikio zaidi, Na inshallah Mwenyezi Mungu aweke shani yake. Mimi najua serikali inatusikiliza na tutazama, kuna viongozi wetu pale, wakitoka hapa pia watatusaidia kutufikishia ujumbe, kaka yetu afunguliwe. Yaani hana ubaya gani? Ni mshenzi kiasi gani? Yaani sielewi. Nitaongea ukweli, nitaongea ukweli. Okay. Okay, basi ngoja. Nitazungumza ukweli. Mimi ni miongoni mwa watu ambao kiukweli nimefuatilia mpira kwa sababu ya kakaangu hapo. Nilikuwa sijui chochote.
Na naamini kama mimi basi kuna wengine wengi ameongeza chachu kubwa. Tutoke kwenye mpira. Mimi na wewe tumezungumza mambo mengi sana yaliyopita. Mwenyezi Mungu amekupa baraka ya kwamba halo, ulipata kitu kiko hivi, Mwenyezi Mungu kakuzidishia kitu cha juu zaidi, amekupa ZAYLISSA. Kwa mimi ninavyomtazama tu kwa muda naomuona, mimi nafuatilia, mimi mbea. Afu kumbuka mimi namiliki chombo cha habari. Unapokuwa unamiliki chombo cha habari lazima uzijue habari zote kwenye nchi. Ili sometimes ikitokea kutoa mwongozo, utoe mwongozo sahihi, wewe unaelewa. Nishachunguza, nimeangalia huyu hana makando makando ya kutuchafua, sijaona. Anakupenda ukiangalia tu kwenye picha, kwenye mambo yenu. Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na maisha marefu, mfunge ndoa na mfike mbali, na iwe ya mwisho. Mimi sina maneno mengi bila kusema hayo, nashukuru sana, asanteni sana.
Makofi mabibi na mabwana.
Yeah. Diamond.
Makofi.